Muda mwingine nyinyi mpige pige makofi wa chika chika, tupige makofi wakati.
Mimi nimesikiliza sana lile beat lile la ngoma mpya ya Harmonize. Ametuachia kionjo ile kwamba kuna msiba ambao unakuja. Pengine kwamba ni muda sahihi kwa Harmonize kuja kutawala huu mwaka au kumalizia mwaka. Tuliona mwaka 2023 aliuteka Single Again. Mwaka
Na mpaka sasa hivi ameuteka bana, acha maswali yako kitaki.
2024 kidogo Komasava hii imeteka.
Komasava amefanyaje? Komasava sasa imekuja kufunikwa na Sansema. Sansema kuna malonda, Sansema baada ya Sansema kutoka kwenda Komasava tena mpaka sasa hivi.
Sema na kwa
Unasikia? Babu vipi wewe?
imeingia tuzo za Grammy.
Tuzo za Grammy imeingia wapi?
Sema nani Komasava Academy ile.
Wewe bado. Iende kwanza huko, ipelekwe ndani huko, idambuliwe, ipigiwe kula wewe. Hivi wewe, hebu wewe. We hivi unasijua Grammy wewe? Mpaka wanawekwa pale nga ushindane na watu. Msijichoshe. Msijichoshe na hata mimi nisijichoshe. Hamna Grammy itakayekuja hapa Afrika Mashariki na Kati toka muziki uanze. Sio Tanzania tu, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda imeenda Grammy. Hamna hiyo jibu. Nisikize, hamna msanii wa kutuletea Grammy bado. Hizi kelele kelele. Baba, kategori zile mpaka upelekwe ndani. Ichujwe, iletwe, ipigwe kula, iletwe, iwekwe kwenye nomination zako. Wewe sawa. Msifunganye data. Wasanii wetu kwa hatua zao wanazotupiga sawa, lakini sio huko tunakotaka sisi. Umeelewa sijui? Hamna kuleta Grammy hapa. Hamna. Sio Diamond, sio Harmonize, sio nani. Hamna.
Lakini si imeingizwa katika Academy. Mbona Single Again haijaingizwa katika Academy?
Kuingizwa maana yake nini?
Yaani kwamba
Kuingizwa maana yake ipo kwenye nomination, kwamba yupo katika kategori.
hiyo bado inaingia katika Academy, inakuja katika nomination.
Sasa usiulize maswali yako ajabu ajabu basi.
Mbona kwa ngoja
Kategori ipo nyimbo 4, Wizkid, Burna Boy na Komasava na kila kitu. Wanashindana. Baba, bado na usifikirie kama itakaa. Hamna. Oya, wewe sikiliza wewe. Watu wanafanya kazi duniani wewe. Wewe vipi bana? Mimi sitaki kujichosha hapa. Sitaki kujichosha. Nampenda kwa Diamond lakini asijisumbue. Na tusisumbue.
kuwa
Na kuchukua. Yaani tusijisumbue. Sio video, sio nyimbo. Hamna nyimbo pale. Ile nyimbo ya South Africa sio nyimbo ya Tanzania. Wazungu wanaangalia vitu vingi. Sawa? Umenyelewa? Umenyelewa? Wanaangalia kwanza mata ya ngoma imetoka wapi. Sawa? Huu muziki wa wapi?
chimbuko.
Ule muziki wa Bongo Flava. Ya tu Grammy, Grammy. Mimi nasikia tu mimi naangalia, hebu nifunge mdomo wangu.
Lakini meneja, hata kama haitokuja kuchukua tu.
Hata kama nini, hata yani kuto kama hautokuja kuchukua maana yake ushiriki. Uwepo. Kwani mara mwisho alikuwa na nani? Sina Burna Boy? Si alikuwepo pale? Vile. Vile.
Kama ile ingia sasa hivi kaingia tena.
Hii imeingia kama ile.
Bado anapigiwa kula ingia katika nomination.
Kwa nini kwa Grammy ilikuwa BET ile?
Ile BT.
Sio Grammy eh? Babu vipi? Hiyo Grammy Afrika yuko anaonana na nani?
Yupo Burna Boy, yupo Tyla.
Aha. Aha.
Nadhani Wizkid sidhani kama anayo.
Wizkid nayo.
Anayo Wizkid. Davido ana.
Ana.
Nadhani wasanii hao watu wanajua.
Sasa wewe jiulize Davido, yani Davido king of music in Nigeria, Grammy ana.
Lakini Komasava imeti.
Davido msanii bora wa Nigeria wa miaka yote, Grammy ana. Msidanganye watu, tusijisumbue.
Kwa hiyo kwa maana hiyo meneja wewe
Burna Boy amechukua Grammy na 2020 mpaka leo nayo. Baada ya kuchukua Grammy na 2020 21 amefanya vizuri sana. Kachukua Grammy mpaka sasa hivi. Ipo kwenye ndoto tuna masikio. Wizkid toka alivyoipata ile pale, alivyopiga goma na Beyonce ile Afrika ile. Ndoto tu mpaka sasa hivi. Tyler ndo amepewa juzi kati hapa. Blaza, ukichekecha Afrika Grammy ziko 5 au 6. Sio kitu poa. Grammy ni vitu vingine tofauti. Yaani Grammy kama klabu bingwa UEFA au kama klabu bingwa au UEFA mpaka ufike finali au tano bora, sio mchezo. Mziki wetu kweli unapaa, lakini bado kufikia huko hatua hiyo. Tusijichoshe. Tunampenda Diamond, anafanya vizuri kweli, Komasava amefanya vizuri kweli, lakini kuhusu Grammy tusahau.
tumpigie kula basi aingie kule.
Kula unapiga wewe nafikiri?
Anapiga nani?
Eh? Hiyo masheta Grammy unajua wewe. Grammy afikiri unapiga wewe. Mshamba ipo kuna academy, kuna wenyewe wanapiga kula huko. Kula upige wewe, ndangusa.
Lakini kwa goma lilivyokwenda lazima itaingia ile.
Kula upige wewe, kama kula unapiga wewe si Afrika mzima tungeandamana hiyo. Wangepata kina Burna Boy kila siku. Na kina Wizkid. Sio wanafanya muziki mzuri Afrika. Tungepiga kula wao tu. Kuna vigezo na masharti blaza. Hata kuchukua Baudio kuna vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Kuchukua klabu bingwa kuna vigezo na masharti.
Tumeona katika
Mchezaji bora dunia kuna vigezo na masharti mpaka ufikie pale. Kuanzia timu ya taifa umefanya nini? Sasa muziki wa ndani kafanya nini Diamond?
Fanya nini? Kafanya nini muziki wa ndani?
Wa Afrika Mashariki kafanya nini? Afrika yenyewe kafanya nini?
Ah?
Kwenye Grammy.
Jamani, ilikuwa masa
Diamond mwenyewe huyo kafanya nini muziki wa Afrika na duniani pa Grammy yana? Huyo Burna Boy kwa sababu ya P Diddy tu. Au si ndo alimshika mpaka mara mwisho ile albamu yake ameenda kuandaa nyumbani kwa P Diddy.
Diddy kafanya
Ndio maana Grammy.
kwa Giant.
Yes. Na jina akatoa mwamba P Diddy Africa Giant.
Na Wizkid je?
Wizkid si Beyonce?
Alimshika mkono.
Beyonce, Wizkid alikuwa Tiwa Savage. Tiwa Savage ipo katikati ya Beyonce pamoja na Jay-Z. Akapiga collab na Beyonce, Grammy hapa. Na mwenye Grammy yake Marekani mpaka sasa hivi ambaye anaongoza ana Grammy zaidi ya sijui 40 sijui 60, ndio huyo dem Beyonce. Akampa, hebu chukua na wewe kidogo kaonekane huko. Sio kuchukua chukua tu, chukua kidogo mpapaso. Grammy mpapaso babu, una hela wewe. Burna Boy mwenyewe kakombwa hela.
Wanatoa hichi.
Wewe vipi wewe, Grammy unafuna pewa pewa tu kijinga jinga. Grammy dunia hiyo mjomba, heshima, heshima hiyo. Heshima. Heshima Grammy.
Lakini pia heshima kwa
Wizkid mwenyewe kapewa tu kwa sababu ya Beyonce, chukua mdogo wangu.
lakini pia Diamond heshima naye kuhusishwa pia.
Bana yeye mpeni huyo. Heshima gani sasa? Heshima ni kuchukua. Cheza finali hapo, heshima ni kuchukua ubingwa blaza. Usiseme aje nicheza finali, umecheza finali, ubingwa uko wapi? Ubingwa kachukua top level. Mbengo una ubingwa. Watu wanapita na kijiji. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Namba moja namba moja tu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo bado mziki wetu. Tunampenda Diamond ndio msanii wetu. Lakini huko bado.
Kuna mmoja kati ya mdau aliniambia kwamba Harmonize yeye anawaza masuala ya mapenzi, Diamond anawaza matuzo huko. Ushakutana nayo story?
Tuzo gani sasa? Haya sawa.
MTV huko.
MTV nini? Ameleta MTV?
Kaingia huko pia.
Shombe shombe bebe. Wao wanasema unaweza kuchora, unaweza kuchora na unaweza kuchora na usione ndani. You know what I'm saying?
Kaisha tu kuchora.
Nisikilize. Nisikilize. Bado. Komasava ni bonge la nyimbo, ingekuwa Bongo Flava angetoboa. Lazima tuende na point na mantiki.
Ingekuwa Bongo Flava.
Komasava ni bonge la goma, lakini ingekuwa Bongo Flava, you know what I'm saying? Angetoboa. Ndio maana hata Harmonize ile nyimbo ilimpa tuzo tatu Ulaya, maana yake nini? Ile ni Bongo Flava, single again, you know what I'm saying? Bongo Flava. Sio piano.
Unapozungumzia Bongo Flava unamaanisha nini na nini na nini? Watu labda pengine kwa sababu unasema Komasava sio Bongo Flava, si ndio? Pengine kwa kumpa faida mshabiki ungemwambia bwana kitu ambacho kimekosekana katika single, yani amini Komasava sio cha Bongo Flava ni nini?
Komasava ni Kizulu.
Kizuri.
Komasava ile ngoma ni ya Kizulu ya South Africa. Bongo Flava ni beat ya Kibongo Flava. Sawa? Yani sio kusample, ni beat ya Kibongo Flava. Bongo Flava ameimba sana Diamond. Nyimbo nyingi tukaimba. Ama washirikisha kina Rick Ross, akina Ne-Yo, akina nani, ile ni Bongo Flava ile. Bongo Flava ile akina Ne-Yo, ile Bongo Flava, akina P Square dogo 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 dogo, Bongo Flava ile.
Nanio, Marion, African Beauty.
Ne-Yo ni Bongo Flava. Mario Beauty ni Bongo Flava ile, pure. You know what I'm saying? Unanielewa ninachozungumza hapa? Ni Bongo Flava pure. Harmonize Babu Shumuda, B ni Bongo Flava pure. Lakini single ni Bongo Flava pure, hamna piano.
Kila msingo kama kuna piano pa.
Amsingo ukisikiza unakuta mziki wetu wa asili uko ndani. Sawa? Na ndio maana alichukua tuzo Ulaya, sio piano. Sawa? Babu Shumuda pure. Ni Bongo Flava.
I made it.
And I made it na ile ya Space Miss Bantu pure, ni Bongo Flava, ni Bongo Flava pure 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 Miss Bantu. Ni asili za Kiafrika, you know what I'm saying? Lakini tukienda kuna Teacher Konde, sio mziki wa Bongo Flava.
Piano.
Ni piano, japo kwamba matamshi ya Kibongo Flava, Andakaliwe sio Bongo Flava. Umesoma sijui Bosi sio Bongo Flava. Kuna mapiano kibao kaimba sio Bongo Flava. Kwa hiyo Komasava sio Bongo Flava pure. Ni mziki wa South Africa. Na ambao kuna wasanii wa South Africa.
Walikuwepo.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuwekane sawa hapa. You know what I'm saying? Kwa hiyo kuchukua hiyo issue itakuwa sio Grammy, hata BET hawezi, hata hiyo MTV hawezi kuchukua kwa hii nyimbo. Labda kuna nyimbo nyingine. Kwa sababu sio Bongo Flava. Watu wanaangalia vigezo tu yangu. You know what I'm saying? Yes.